Ni jukwaa la saba la fursa za biashara lililoandaliwa katika mkoa wa Geita kwa kushirikiana kati ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita pamoja na TSN, wachapishaji na waandaaji wa magazeti ya serikali ya Daily News, Habari Leo pamoja na Spoti Leo. Wanakuletea fursa mbalimbali zinazopatikana katika mkoa huu wa Geita. Hapa mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel anabainisha baadhi ya fursa zilizopo mkoani Geita pamoja na umuhimu wa jukwaa hili kuwepo katika mkoa wake huu.
Naitwa Mhandisi Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Geita. Mkoa wa Geita kushirikiana na TSN wameandaa jukwaa la fursa la biashara ambalo litakuwa la kipekee sana katika kanda yetu ya Ziwa, zaidi kupitia katika mkoa wetu wa Geita. Jukwaa hilo litafanyika siku ya tarehe 15 na tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2018. Naomba nichukue wasaa huu kuweza kuwakaribisha Watanzania wote, wafanyabiashara wakubwa, wadogo, walioko mkoani Geita, walioko kanda ya Ziwa na walioko popote pale Tanzania. Ni fursa la kipekee ambapo utaweza kutangaza biashara yako na kuweza kuvumbua fursa kubwa ambazo Mwenyezi Mungu amezijalia katika mkoa wetu wa Geita. Mkoa wa Geita una heshima kubwa, una fursa za kipekee. Kwanza ni mkoa uliokaa kimkakati. Mkoa wa Geita ni rahisi kutoka Geita kwenda Kigoma, Geita kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda Uganda na hata kwenda Mwanza. Kwa hiyo Geita imezungukwa na Ziwa Victoria, na kipindi hiki samaki ni sehemu moja hapo kubwa uwekezaji hata wa kiwanda kwa ajili ya samaki, kwa sababu samaki sasa wanapatikana wakubwa. Na vile vile Geita ni maarufu kwa kilimo, kilimo cha pamba, kilimo cha muhogo. Geita pia Mungu ameijalia zaidi ya upatikanaji wa dhahabu, lakini pia mkoa wetu wa Geita ni unakubali kwa namna ya kipekee mifugo. Kwa hiyo watu wenye biashara yanayohusiana na masuala ya mifugo, unenepeshaji, tayari Geita ni sehemu, ni fursa ya kipekee pia. Geita ina watu milioni 2. Kwa mwekezaji wa aina yoyote yule ni sehemu kubwa ya kuwa na soko ambalo ni bichi. Kwa hiyo unapokuwa na soko changa ni rahisi sasa kuweza kukidhi mahitaji yetu makubwa. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kualika tena katika usikose kipindi hiki. Ni jukwaa la kipekee, limeandaliwa barabara na timu mahiri kabisa ikiongozwa na TSN. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kwa wote wenye changamoto, wanaotafuta masoko, wanaotafuta mahali pa kuwekeza, hakuna urasimu, karibuni Geita.
Wasukuma wanasema Geita twashikagha, ila Kiswahili sanifu tunasema Geita tumefika. TSN tupo katika mkoa huu wa Geita kukuletea fursa mbalimbali za kiuwekezaji. Baki nasi, fuatilia magazeti yetu ya Daily News, Habari Leo na mtandao wetu wa YouTube channel wa Daily News Digital ili kupata na kufahamu fursa mbalimbali ziliopo katika mkoa huu wa Geita. Mimi naitwa Iddy Mwema kutoka Daily News Digital.